Yes, finally hii ndio siku ambayo wengi tulikuwa tukisubiria kwa hamu na hamumu, siku ambayo tunaona binti pale kwa mbali akiwa analetwa ukumbini akiwa amevalishwa vazi gauni la harusi. Siku kubwa, siku ya mtoto mfalme Lofty Matambo pamoja na kichuna wake Fridah Mwaka anaingia pale kwenye ukumbi, wengi wakiwa wamekodoa macho kodo, hawajui hivi ni kweli ndiye ama siye, wengine wakiwa wametoa simu zao kwa ajili ya kupiga picha, kuweka kumbukumbu. Amefikishwa pale kwenye jukwaa, lakini bado hatujajua kama kweli ndiye huyu ama, lakini fumba fumbua, ghafla bin vu, upande wa pili tunaona pale mtoto mfalme akiwa na kichuna, wameshikana mikono, anateremka pale kwa madaha pole pole, alafu anasimama kidogo wangoje hiyo ni kichuna na sabaye watu pale, mtoto mfalme anariaria, aambiwe tu pale kwamba sasa kila kitu kiko sawa upande wa pili, ili kwamba wakaweze. Lakini swali moja ambayo pia mimi nilikuwa najiuliza, hivi yule aliyetangulia na gauni kule nani yule? Mbona kuna mchezo ambao walikuwa wanatuficha, ni kama wameshaambiwa pale waanze kuenda polepole, lakini pia hapa wanapiga pozi kidogo wakaangalie ni jinsi gani, labda kule mbele kama kuko sawa, kuko sahihi, ni zamu yao kuingia, maana tayari kule kwenye ukumbi watu walikuwa wamejaa, kwenye tent kule watu walijaa mpaka wengine walisimama nje, walikosa nafasi. Mtoto mfalme ana dance, washaingia pale.
Wapi shangwe na vigelegele? Karibu. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Punguza joto. Mungu unatosha. Ukisema umetenda.
Lakini tukiachana na hiyo, acha nikurudishe nyuma. Hapa ndio mtoto wa mfalme Lofty Matambo alikuwa anaingia sasa. Asubuhi alikuwa anaingia na security kali kabisa. Lakini pia mimi sijaachwa nyuma na kikosi. Huyo ni Eliano Mtaliano amevaa suti ya blue pale na ndugu zangu akina Munga pale. Lakini huyu sasa, huyu anaitwa Roni, ni mtangazaji ambaye amebobea sana upande wa Nairobi, anafanya kazi na shirika la redio la Mo. Mimi nilikuwa nazunguka tu hapa nikifanyia watu interview tukingoja muda ufike. Huyu ni bwana Timothy akiwa amekuja pia na mke wake. Mandhari alikuwa vizuri pia hapa. MC wa siku ndo alikuwa ameingia, nami nikamshika kidogo, nikamwambia ndo ngoja ndugu yangu, ngoja kidogo nikuulize swali wewe Michi. Hivi shughuli ni watu na watu ni sisi, kwa kizungu utasemaje? Akacheka, akacheka kabisa. Maana hakuwa anajibu sahihi. Huyu hapa bwana St P. Lakini pia hawa wawili unaowaona ndo wazazi wa Fridah Mwaka, baba na mama. Huyu hapa ni Seneta Madzayo, alikuwa amefika all the way kutoka kaunti ya Kilifi. Alafu pia hapa Daktari Ezekiel Mutua naye akawa anaingia, amewasili ukumbini pale. Lakini kabla ya kufika kwenye hema akaamua kusalimiana. Hiki ni kikosi kutoka maeneo ya Pwani, walikuwa wanafanyiwa mahojiano pale na Mo Radio, ule mtangazaji anaitwa Roni, lakini wakaamua wapige story mbili tatu pale gumzo kabla aende. Tukirudi upande wa pili, huu ndo mwana mitindo Edna Dhahabu ambaye anavalisha watu kwa nguo za kiutamaduni, anawarembesha kabisa, na hapa alikuwa anamweka sawa seneta wake. Huyu ni Seneta Madzayo, Stewart Madzayo kutoka kaunti ile ya Kilifi ambako ndiko binti huyu Edna anatokea. Huyu sasa anaitwa Moji Shoti Baba, ndio pia naye alikuwa amefika ukumbini kwa ajili ya kuleta burudani. Na huyu mwingine kijana ni mpiga picha wake Lofty Matambo pamoja na Fridah Mwaka. Hapa sasa ni daktari anavalishwa, lakini huyu mwingine hapa ni seneta, nikipiga naye picha basi mtangazaji mkongwe naye akiingia pale kwa ajili ya kushuhudia hii siku ya leo.